Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko hapa na komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameachilia video ya mdada ambaye anajulikana kwa jina la Zai Mbaji. Ni mdada ambaye mara nyingi amekuwa akionekana yuko na mastaa wenzake wa kike, ana bang nao huku na kule. Mara alikuwa kwa Wolper, kwa Uwoya, akaja kwa Wolper, akaenda kwa Wema na sasa hivi yuko kwa mwanadada Gigy Money. Sasa kwa Gigy Money bwana, huko kimenuka. Wamegombana kwelikweli na Wema Sepetu bwana ameweza kuvujisha hizo video kwamba wamechapa ngumi kwelikweli. Mange Kimambi anasema kwamba jamani, wahini kwenye app. Anasema kwamba watu wamezichapa kwelikweli. Anasema mambo ni mengi, anasema kwamba zimepigwa ngumi balaa, huyo Zai Mbaji ni kiboko ya reli. Kwamba bwana Zai Mbaji ni kiboko ya reli, kwamba Zai bado anazidi kuwavuruga wasanii. Naona bwana ametoka kwa, alikuwa kwa Jacqueline, kwa Uwoya. Uwoya akamfanya kama ndugu yake na nini kwenye bao yake, by the way ni Miss Talent 2016 pale Kinondoni. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana yuko sana na mastaa. Unaona bwana, yuko sana na mastaa. Ni marafu, yani ni mtu ambaye si unajua tena ni ukaribu karibu na mastaa. So alikuwa kwa Uwoya alifanya kama ndugu yake, lakini wakakorofishana, akaenda kwa Wolper wakakorofishana, akaenda kwa Wema akakorofishana, kwa Gigy Money sasa hivi wamezichapa mpaka ngumi. Sasa huyu hapa kaja akasema huyu Zai Mbaji ni sagaji. Jamani, eti la kitaifa da Mange Kimambi na ndo alofanya Uwoya na Wema Sepetu wakawaga maadui. Huyu ana hata toka anafanya mapenzi ya jinsia moja na wasanii. Anasema kweli kweli hana masiara, akacheka. Hapa akaja akacheka kweli kweli, akasema du, komenti yako ulivyoiandika utadhani kweli unachokiongea ni cha kweli. Yakaja akasema kwamba Zai tena ndo nani? Yakaja akasema Zai ndo nani tena? Kwa sababu kwamba wasanii wenyewe washavurugika. Dada Mange. Kwa sababu kwamba we Zai Mbaji au ndio wewe? Yakaja akasema kwamba Spain, side chick wa taifa si anashiriki mapenzi ya jinsia moja vizuri tu na wasanii. Yakaja akasema kwamba ndio maana wanamgombania. Yakaja akasema pia kwamba Zai Mbaji mkwe, mimi nachoka ise. Sasa kwa nini unawavuruga wenzio? Yakaja akasema kwamba Zai hata kujibu hapa. Yakaja akasema kwamba mwaka huu ni kufosi mambo tu. Yakaja akasema huku alikoenda sasa ajiandae kisaikolojia, hao wengine wanamwachaga aende kimya kimya, ila kwa Gigy Money atajuta. Yakaja akasema kwamba katika dem fala Gigy Money ni mmoja wao, demu mjanja hawezi kuchukua video za uchi. Kwa sababu kwamba kina nani wamepigana ngumi, huyo Wema Sepetu au Gigi? Kama ni Wema aache kupigana, atakuja kuvunjwa bure. Yakaja akasema huyu dada naye kama mfanyakazi wa ndani tu kwa wasanii. Anasema kwamba apange kwake naye bwana, naishi kwa wasanii kila siku. Yakaja akasema pia kwamba huyu naye unafiki tu ndo unamuhangaisha, ila kwa Gigy Money atajuta, atasemwa mpaka na yasiyo kuwepo. Yakaja akasema pia kwamba au anawasaga maana sio kugombaniwa huko. Yakaja akasema pia kwamba jamani jamani, anasemaje? Sema dada Mange toa hata ofa siku moja moja ya huko apuni walete huku bwana. Yakaja akasema pia kwamba mimi sije huko kwa app, waalike hao wambea wenzio. Yakaja akasema kwamba usiku huu wote dada Mange, okay. Yakaja akasema ila Zai bwana ni bondia, maana sio kwa ngumi zile, au anafundishwaga na Manara. Yakaja akasema kwamba ila Dula alivyouliza ex wako yupi bora kati ya Zailisa, Zaimbaji na Andela Konde. Akamtaja huyu Zaimbaji. Okay, kumbe pia alishawahi kuwa mwanamke wa Dula. Yakaja akasema kwamba jamani, dada Mange, mimi niko Saudi Arabia. Okay, yakaja akasema huyu mbona ni mashine ya kupekecha mtoti. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange anasemaje huyo?
Anasemaje? Anasema kwamba du, huyo mtoto bwana, mimi namjua toka kitambo, waga na matatizo kweli kweli. Okay, mwingine akaja akasema dada anahangaika huyo kutoka kwa Uwoya mpaka kwa Gigy Money. Yakaja akasema kwamba umemsahau na Wolper pia alikuwa kama house girl wake siku sijui waligombana nini, nikaona katoka kwa Wolper. Wolper akamchamba kwelikweli huyu Zai kweli ni kiboko na nusu. Anasema kwamba ukikaona sasa chembamba. Yakaja akasema umesahau Uwoya akatoka kaenda kwa Jackie, katoka kwa Jackie kaenda kwa Wema, ameshindwa kwa Wema, sasa hivi yupo kwa Gigi. Anasema ila hapa sasa ndo akaingia choo cha majini, atajuta. Kinaonekana kimbea alafu kinajidaigi kina mapenzi sasa. Yakaja akasema kwamba ndio shida ya mtu muongo. Yakaja akasema kwamba nimekliki hiyo nimeklik kutranslate hiyo comment yako nilichokiona. Okay. Yakaja akasema toba Zai gani tena jamani? Yakaja akasema wakijue nongwa. Yakaja akasema nimecheka kweli kweli wewe mpuzi. Kwa sababu kwamba Zai Mbaji alikuwa ni shogake mkubwa sana na Wema Sepetu. Ni alishawahi kuwa video vixen kwenye wimbo wa Yono wa kwake Dully Sykes, Step by Step. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba wenda wanashiriki mapenzi ya jinsia moja na huyo Zai, maana kila star yuko naye. Yakaja akasema wewe ulishawahi kushiriki mapenzi ya jinsia moja, unaona sifa sana kuwa ni mzuri, ina maana okay. Mwingine pia akaja akasema katika vitu ambavyo sivipendi Wema kuongelewa shit. Anasema kwamba anaweza uwa mtu aisee. Yakaja akasema hata mimi mwaya. Yakaja akasema mimi Hamisa. Yakaja akasema hata mimi, hata mimi, kwa sababu kwamba hata mimi Gigy Money sipendi kabisa. Yakaja akasema mimi Wema Sepetu natetemeka kabisa yani. Yakaja akasema mimi Diamond Platnumz yani nikimuona hata Mange Kimambi anamuongelea natetemeka hasira. Na Zanzibar Swedi sitaki mtu awaseme vibaya aisee, nawapenda mno.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.